Leo ni Septemba 16 mwaka 2024. Karibu ni kupitisha katika magazeti yaliyotufikia siku hii ya leo, na moja kwa moja nikianza na gazeti la Uhuru, ukweli daima. Siri yafichuka uwekezaji afya. Dr. Mwinyi ashiriki msiba aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba. Serikali kuboresha maslahi wataalamu wa ganzi usingizi. Habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Saa 24 za moto kwa waliotorosha korosho. Habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Nchimbi, haki za binadamu, demokrasia kuimarika zaidi. Habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Na kamata gazeti la Nipashe mwanga wa jamii lenye limeandika yaliyojificha mlipuko wa mauaji nchini. Dodoma yaongoza, wadau walia na haki ya ukatili, wadau walia na kasi ya ukatili huo kwa wanawake. Habari ambayo inaendelea hadi ukurasa wa pili. Bei ya korosho ilivyonona ya watoa machozi wakulima. Sababu mbili za paisha nauli za boti Dar es Salaam Zanzibar. Chani kuathiri ratiba ya ligi kuu bara. Ukurasa wa 24, habari kwa undani zaidi. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika TAMISEMI yatoa maagizo kujiandikisha uchaguzi ni kwa ma-RC, wasimamizi, mawakala, mikoa inayochechemea tahadhari. Biteko aimiza gridi ya soko moja la umeme Afrika. CCM yaahidi demokrasia haki vitazidi kuimarika Tanzania. Habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Serikali mbia kuwekeza bilioni 871 kuzalisha saruji. Silaha akili mnemba muhimu kwa nchi. Ukurasa wa pili, habari kwa undani zaidi. Afande akosekana kortini tena, kesi kuanza leo. Ukurasa habari inapatikana katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti la Zanzibar Leo limeandika Dr. Mwinyi, tutaendelea kuwekeza kwenye afya. Wataalamu waonya ongezeko la uoni hafifu kwa watoto. Hemedi aitaka wizara iwalipe stahiki ya wataalamu wa ganzi usingizi. Aipa pole familia ya Teresa Ordan. Habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Zanzibar Leo. Gazeti la Majira lenye limeandika waziri akanusha madai uwepo wa vituo bandia. Kauli ya Madaraka Nyerere ya wachafua wazee wa mvaa. Balozi Nchimbi aeleza jumuiya ya kimataifa dhamira ya Samia. Habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Mifumo ya elimu Tanzania inaruhusu kutolewa elimu bora au bora elimu. Na kamata gazeti la Machinga, sauti ya wanyonge. Mchengerwa aibuka hoja ya vituo bandia. Silaha akili mnemba roboti imeleta mapinduzi. Habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Machinga. Nikikamata gazeti la Taifa Tanzania limeandika mwenge wa uhuru warudi kileleni. Katimba afanya tathmini uandikishaji daftari la wapiga kura Malinyi. Watanzania wabubujikwa machozi wakichapwa 2-0 kwa Mkapa. Habari ambayo inapatikana katika gazeti la Taifa Tanzania, uzalendo kwanza. Gazeti hili ndilo ambalo nifikisha tamati katika Uhondo Magazetini. Mimi ni Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV.